Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Hoja zinazodaiwa kwamba kuna watu wa asili katika eneo la NGORONGORO, kwa mujibu wa katiba yetu na sheria yetu, hakuna watu wa asili katika eneo fulani. Mnafahamu nchi yetu na makabila 126, hatutambuani kwa makabila, tunaishi kila mahali utakapoamua kuishi, hapo ndipo pameshakuwa kwako. Kwa hiyo hakuna, na labda niseme tu, hata wanapojaribu kutaja baadhi ya makabila ya watu wanaharakati, wawe wa kweli tu kwamba makabila hayo wanayoyataja yamesambaa mikoa karibu yote ya TANZANIA. Kwa hiyo tunachosema tu, sisi tunaheshimu kama serikali haki za binadamu, tunawajali watu wetu, tusingependa waendelee kuishi kwenye ufukara uliopitiliza wakati nchi yote ikiendelea mbele. Tunaheshimu pia malengo ya kimkakati ya Umoja wa Mataifa ambayo yanaitwa SDGs, mnayafahamu, malengo ya maendeleo endelevu ambayo dunia nzima inayafuata kuhakikisha binadamu anapata huduma za kijamii na anaishi katika maisha yanayostahili. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba taasisi na watu mbalimbali wanaweza wakatoa maoni, lakini ukweli upo hapa na nchi yetu inaheshimu haki za binadamu na itafanya zoezi hili kwa hiari, hakuna kutumia nguvu. Aidha, wananchi wa maeneo haya kila linapofanyika jambo wanahusishwa kwa vikao na rekodi za vikao zote zinahifadhiwa na mamlaka ya eneo la NGORONGORO. Kuna swali ameuliza Richard Mwaikenda. Mwaikenda amesema kwamba ilikuwaje idara ya habari sikuitaja. Mimi nilitaja wizara na nikatoa mfano wa taasisi tu, TANESCO, TARURA na TANROADS. Lakini
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.